Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Katika Qur'ani akanasibisha kiapo ni chake. Unapoweka ushahidi kwamba umeingia kazini na ukakubali nitafanya kazi kama inavyostahiki, tayari umemweka yule mwenye kusimamia huduma zako, si waziri, kwanza ni Allah aliyekuumba. Allah tabaraka asema, wa aufu biahdi ufi biahdi, tekelezeni vile ahadi zangu mnazonipa, viapo vangu. Na ahadi ni kubwa kuliko waad. Waad ni kutoa tu ile ahadi, lakini inapoitwa kwa Kiarabu ahadi ni ile iliyoshindikizwa na kiapo. Allahu tabaraka wa taala asema, nyinyi tekelezeni ahadi yangu nami nitawatekelezea ahadi yenu. Hivi ni kwamba kila anayetoa huduma kwa umma, kila mfanyikazi ajue akitaka Mungu amtengezee mambo yake, yeye ayatengeneze mambo aliyochukua ahadi kwa Mola wake. Allahu tabarak wa taala akasema tena katika Suratu Nahl, wa aufu biahdillahi idha ahadtum, tekelezeni zile ahadi mnazochukua kwa Allah pindi mtakapoahidi kwamba nitaifanya kazi hii kwa moyo na elimu niliyoipata, basi ukumbuke Allahu tabarak wa taala amekuamrisha ukifanya hivyo na wewe atakutengezea mambo yako. Kwa kuwa ahadi ni jambo dharura kiasi hiki, kuna watu walichagua kufa kwa ajili ya kutimiza ahadi. Wakati wa Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, aliletwa bwana mmoja ameshikiliwa na vijana wawili, wakaja naye kwa amiri wakamwambia, ya Amir, huyu bwana amemuua baba yetu, tunataka mchukulie kisasi na yeye auawe. Amiri akamuuliza, bosi, ni kweli habari hizi? Asema kweli nimeua. Akamwambia, basi unastahiki kisasi, lakini kwa sababu gani umeua? Asema nilikuwa napita na ngamia wangu, ngamia wakaingia shamba la huyu bwana, kashindwa kuwa control, wakaanza kula mimea ya huyu bwana, akachukua jiwe kubwa akampiga ngamia kichwa, akafa ngamia yule. Jiwe lile lile na mimi nilichukua nikamrushia yeye, na yeye nilipompiga amekufa. Amiri akamwambia, hakuna budi, lazima ufanyiwe kisasi na wewe uwawe kama ulivyoua mtu mwingine. Yule bwana akasema, nimekubali, lakini naomba ombi moja. Mimi babangu alikufa na mimi ndiye mtoto mkubwa, kulikuwa na mwingine mdogo. Aliacha mali mengi yamefichwa mahali. Nikiondoka yule mwenzangu atakuwa katika hali mbaya ya kimaisha. Wacha nikamlekeze, na ni mdogo, nimtafute mjomba wake nimkabidhi na mali yake, alafu nirudi. Amiri akamwambia, utarudi? Asema nitarudi. Na kama hukurudi, nani atakudhamini hapa? Yule kijana akaangalia watu, wakamwona sahaba mmoja maarufu Abu Dharr. Abu Dharr alikuwa na tabia ya huruma sana. Alipomwangalia akasema, huyu mzee huyu. Amiri al-Mu'minin akamwambia Abu Dharr, umekubali kumdhamini? Abu Dharr asema, nimekubali. Nenda siku tatu. Yule bwana siku ya kwanza hajaja, ya pili, ya tatu, wenzake wamwambia Abu Dharr, kichwa chako si cha mwenye ngamia, kitachukuliwa kichwa chako. Abu Dharr asema, na hakika yule mimi nilimdhamini kwa ajili ya Allah na Allah atanivusha katika jambo hili. Madaktari, msiwe wasiwasi, msiwe na shaka katika kazi zenu, kwa sababu ahadi mlimpa Allah na Allah atawalipa. Jioni imefika, bado masaa ofisi ifungwe kabla ya maghrib. Yule bwana akatokezea yuwahema. Amiri Mu'minin Umar ibn al-Khattab akashtuka, vipi bwana ulichelewa? Sema nilikuwa namtafuta mtu wa kumkabidhi yule kijana, mjomba alikuwa mbali, nimeenda kumtafuta ndio nikachelewa. Lakini si ungekimbia, sisi hatukuuliza waishi wapi wala wapi, si ungeenda tu. Akasema sikuweza kufanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu nikifanya hivyo ulimwengu utakuwa hauna maendeleo, kwa sababu zikivunjwa ahadi na baraka nyingine zinapotea. Kwa hivyo aliogopa kwa ajili Isikosekane baraka katika ulimwengu kwa kuvunjwa ahadi, pamoja kuwa yeye amalize maisha yake. Maneno haya Amir al-Mu'minin akamuuliza Abu Dharr, huyu bwana angekuwa hakuja, sema ningekubali kuwa mimi. Na kwa nini ulikubali kumdhamini? Akasema kwa sababu lau singepatikana mtu kama mimi kumdhamini, ulimwengu ungekosa watu wa kheri, na ulimwengu ukikosa kheri hakuna tena haja ya kuishi ulimwenguni. Kwa hivyo tumewapata watu wawili hapa. Tumewapata madaktari waliokubali kifo kwa ajili ya kutoa huduma, lakini pia tumepata jai nao wako tayari kujitolea kufanya kheri. Takbir. Lakini Amiri akazunguka kumwambia Umar ibn Khattab, kiongozi, kuambia wale vijana, sasa je, mwasemaje, tuendelee na hukumu? Wale vijana walisimama wakalia sana, alafu akasema afauna anhu, tumemsamehe. Akauliza, kwa nini mmesamehe? Akasema kwa sababu tukimuua mtu huyu mwenye ukweli wa ahadi, tutawapata wapi watu wa kweli kama huyu? Kwa hivyo kwa ukweli wake tumemsamehe. Ina maana kwamba kiasi utakavyokuwa mkweli katika ahadi zako ndio utafanikiwa katika maisha yako. Umar ibn Khattab akaulizwa na wale vijana, na wewe mbona ulikubali kukaa muda wote kumsubiri huyu? Akasema kwa sababu duniani tuna haja ya watu kama hawa wenye kutimiza ahadi, nasi tunastahiki tufanye uadilifu. Kisa hiki kinatukumbusha kwamba mtu kufa kwa ajili ya ahadi yake ni bora kuliko kuvunja ahadi zake, kwa sababu ahadi, mwenye ahadi ni Mwenyezi Mungu, na unapoitimiza ahadi yake huwezi kuwa na matatizo katika ulimwengu. Wapenzi wahudumu na madaktari na wote wanaofanya kazi ya kuhudumia umma, lazima katika tunayoyafanya tuwe makini, tusiangalie dunia, dunia inaondoka, lakini tujue sisi tutakwenda akhira, ambao akhira ndiyo yenye kubakia. Tujue kwamba sisi tuna mlezi. Madamu tuna mlezi, tuwe wa kweli tunayoyafanya, na mlezi wetu atatulea vizuri. Kila ukiswali wasema alhamdulillahi rabbil alamin, unamsifu Allah ambaye ni mlezi wako. Mtoto yeyote huwa makini na hana wasiwasi akijua yuko na mlezi wake. Kuna bwana mmoja alipanda ndege akiwa amechelewa, kama waziri wetu nilivyomwona leo, aliingia amechelewa kwenye ndege. Sasa alipoingia, alipokwenda kukaa, akakuta msichana mdogo wa miaka 8 amekaa pale peke yake. Huyu mtoto asafiri peke yake vipi? Kama mzazi huruma ikamwingia, atakuwa jicho lake wakati wote akimlinda yule mtoto. Lakini ndege baada ya kupaa juu tu kwa dakika 40 ilipigwa na dharba kali sana, ndege ikawa inayumba, wote walio ndegeni walia na kuomba. Lakini yule mtoto pale ndegeni alitoa kitabu chake akawa yuwachora, daftari lake yuwachora. Rubani alipotangaza hali ni mbaya, watu waregeshe meza sehemu yake na wajifunge vizuri, watu wazima waomba na kulia. Yule mtoto alichukua daftari lake akaweka kwenye paja lake, aendelea kuchora, hata hana habari kwamba kifo kipo balaa, yeye wachora. Yule bwana akisema, mtoto kijini hiki au mwanadamu huyu? Shida zote hizi huyu bado tu. Lakini hali ilipokuwa shwari, yule mzee akamuuliza yule mtoto, mbona sisi tulikuwa watu wazima twalia twababaika, wewe hata habari waendelea na kuchora? Akamwangalia kwa makini, alafu akacheka akamwambia, pilot babangu. Sababu nikawa makini, anaendesha ndege hii rubani nani? Babangu. Madamu babangu ndiye ananiendesha, mimi na wasiwasi gani? Jamani, pilot mudabbirul kaun, anaendesha ulimwengu ni Mola wetu Allah. Tumakinike, tufanye kazi zetu vizuri. Wapenzi waumini, Allahu tabarak wa taala katika Qur'ani amewasifu watu kwa sifa nyingi, lakini katika watu waliosifiwa mmojawapo ni wenye kutimiza na kuchunga viapo vyao. Allah akasema, walmufuna biahdihim Idha ahadu, wale ambao wanatekeleza viapo vyao pale wanapoapa, basi wanazifanyia kazi na kulinda viapo vyao. Lakini angalie Qur'ani ilivyotamu, mtu anayefuata wasabirin ni kwamba yeyote anayejitolea kufanya kuhudumia lazima atapata changamoto, hana budi kufanya nini? Kusubiri. Kwenye aya nyingine Allah tabarak wa taala amewasifu akisema, bala man awfa biahdihi fa inna Allaha yuhibbul muttaqin, wale wenye kutekeleza viapo vyao, ahadi zao, hao ndio wacha Mungu wa kweli. Wewe swali, funga, lakini ukifika unabeza mgonjwa, unafanya mabaya yale, unakula pesa za umma, swala zako hazina maana. Ucha Mungu wa kweli, swala, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Pale utakapokuwa uko katika hali nzuri ya huduma za jamii, basi hiyo ni alama moja ya ucha Mungu. Kwa kweli naona waziri hapa amenifagilia sana, lakini mimi sitaki niende mbio sana au kwa muda mrefu sana, kwa sababu zile sifa zitapotea. Nataka zibaki zile sifa za waziri. Allahu tabarak wa taala katika Qur'ani kwenye Suratul An'am ameeleza sheria nyingi ambazo muumini anazotakikana afanye, lakini wasia wa mwisho akaufanya ni wasia, hakutoa wasia wa sala. Amesema wa biahdillahi aufu, na ahadi walizochukua kwa Mola wao wametekeleza. Dhalikum wasakum bihi la'allakum tadhakkarun, huo ndio wasia wake Allah, kila alochukua ahadi aweze kutekeleza. Kama nilivyoeleza faida ya yule kijana alokuwa kifo kiko mbele yake, lakini kwa kutekeleza ahadi ikawa ndiyo maisha yake bora kuendelea. Vile vile tujue tunapovunja ahadi tunamkasirisha Allah tabaraka wa taala na kumuudhi Allah tabaraka wa taala, kwani Mwenyezi Mungu hawapendi kabisa wale wenye kuhalifu ahadi. Na ni wazi kila mmoja chuoni alisoma hadithi ayatul munafiq thalatha. Aya dalili za mnafiki ni tatu: idha hadatha kadhab, wa idha waada akhlaf, wa idha tumina khana. Hizi nafikiri aliyepitia madrasa udogoni alama hizi tatu anazo. Basi kama tulivyozihifadhi kwa mioyo, tuzifanyie kazi kwa vitendo kuzikimbia alama hizi. Na mwisho nasema, utakapoacha kutimiza ahadi yako ukafanya khiana katika shughuli zako, basi hasara itakurudia wewe mwenyewe kabla ya kumfikia mwingine. Kuna injinia mmoja alikuwa ameajiriwa kwenye shirika la ujenzi, akafanya kwa miaka mingi sana. Alipofika uzeeni, wale ofisi kaona huyu bwana apumzishwe, aende retirement. Yule bwana akaitwa ofisini, akaambiwa, bwana, tunataka mwaka huu upumzike kazini, ulipofikia ndio mwisho wako, lakini kuna nyumba moja tunataka uijenge vizuri, manake ndio kazi yako ya mwisho, utuachie ukumbusho. Akapewa kandarasi ya kuijenga nyumba hii vizuri sana. Yule bwana akili yake asema, walivyo wapumbavu, wanaambia kazi ni mwisho, kisha nijenge vizuri, watanijua. Kule Kenya asema watawaramba kweli kweli, eh? Yule bwana alijenga ile nyumba vibaya kwa vifaa ghafi ambazo kiasi nyumba ile haiaminiki imejengwa na injinia, ni nyumba imejengwa na mtu hata hajui ujenzi nini. Akanunua vifaa vile duni ili kuweza kupiga zile pesa. Siku alipomaliza akaleta funguo kwamba nyumba iko tayari, wakamwambia tutafanya sherehe ya kukuaga na hapo ndio tutakukabidhi funguo. Siku ya sherehe wale mabwana wa ofisi ilimwambia, umekaa nasi kwa wema miaka mingi, umetuhudumia, leo hii nyumba ni zawadi yako. Hii nyumba leo ni yako. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha.
Hii nyumba ni yako, ndiyo itakuwa zawadi yetu kwa kutufanyia kazi vizuri. Chukua gofu lako hilo, nenda nalo. Wapenzi waumini, tujue kwamba hii dunia haiko mikononi kwetu. Dunia ni Allah Tabarak wa Taala, na tuamini kwamba kiasi utakavyomfurahisha vijana wetu, mfurahisha mgeni na akapigwa tipu akapewa zawadi, wewe ukimfurahisha Allah Aljawadi Alkarim kwa kumwangalia kiumbe chake, yeye wafikiria atakuwa cha wapi. Nawatakia kila kheri, nawatakia Ramadhani mubarak na saumu makbul. Allah awalinde katika majukumu yenu, Allah awahifadhi, Allah awabariki, na yale mema mnayofanya yawe itakuwa ni sababu ya sadaqatun jaria kwenu na wazazi wenu. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.